Ndugu zangu wa Tanzania, Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji kuwa na watu, ardhi na siasa safi. Watu tunao, ardhi tunayo, lakini siasa safi hatuna. Hivi karibuni, miaka 6 iliyopita, nchi yetu ilikumbwa na ombwe la ubakaji wa demokrasia, na watu wengi wameogopa kushiriki mambo ya siasa kutokana na ubakaji wa demokrasia uliopita. Watanzania, naomba tukumbushane, siasa ndiyo maisha. Wanasiasa ndio wanapata nafasi ya kuingia kwenye vyombo vya maamuzi na kutunga sheria, na leo hii ndio unaona changamoto nyingi zinatokea ambazo utatuzi wake ni maamuzi yatokanayo na wanasiasa. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuweza kukwepa kushiriki mambo ya kisiasa. Uchaguzi tunaoufanya kwenye vijiji na vitongoji, tunaenda kuchagua wawakilishi wetu kupitia siasa. Tunapochagua wabunge na madiwani, madiwani wanaenda kwenye mabaraza ya madiwani, madiwani wanakuwepo kwenye kata zetu kwa maana ya ODC zetu za maendeleo kwenye maeneo yetu. Hatuwezi kukwepa siasa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mimi nawasihi, zoezi letu la kusajili wanachama kwenye ACT Wazalendo, naomba tujiunge sasa. Na nitakapokuwa namaliza kuzungumza hapa, uamuzi ni wa kwako, kusuka au kunyoa. Ndugu zangu, Tanzania yetu imegubikwa na umaskini wa hali ya juu. Tanzania yetu imegubikwa na ufinyu wa namna bora ya kutatua changamoto zetu. Miaka 63 ya uhuru bado tunazungumzia maji. Miaka 63 ya uhuru bado tunazungumzia umeme maeneo mengine. Miaka 63 ya uhuru bado tunazungumzia changamoto za miundombinu ya barabara na masoko yetu. Leo ukienda kwenye vituo vya afya, gharama ya kumuona daktari ama gharama ya kuandikiwa kikaratasi shilingi 8,000 mpaka 10,000. Alafu sisi kazi yetu ni kupiga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na wabunge wetu, wawakilishi wetu, madiwani wetu wamegeuka kuwa kikundi cha kwaya cha kusifu na kuabudu badala ya kutekeleza yale ambayo tumewaagiza wakafanya. Jamani, Mama Samia katuletea barabara, Mama Samia katuletea maji, Mama Samia. Watanzania tumefanywa wajinga tusiojielewa. Yeye anazipata wapi hizi fedha kama sio kodi zetu? Na ndio maana hao watu wamechagua fungu la kutudharau. Kwenye vituo vyetu vya afya hatuna dawa, lakini leo goli moja la mpira linanunuliwa kwa shilingi milioni 5. Magoli 6 milioni 30. Tumejigeuza mpaka majina leo tunajiita chawa. Hivi wewe mtu mzima mwenye akili timamu unaenda kujiita chawa? Hivi mnamjua mdudu chawa kweli? Chawa ni mdudu anayeishi kwa mwanadamu ambaye ni mchafu, haogi. Sasa wewe umekubali kuwa chawa. Madiwani ni machawa, wenye viti wa vijiji machawa, wabunge machawa. Wanaposimama wao ni kusifia tu, Mama Samia, Mama Samia, hatusikii kingine. Hizi sifa za kijinga zinatutoa kwenye mwelekeo. Na yeye kwa sababu sifa zimemzidi, leo kazi yake kununua magoli tu, wakati vituo vya afya havina dawa. Kina mama wanaenda kujifungua, wana lundo la mzigo wamejitwisha kichwani. Zamani wazazi wetu walikuwa wakienda kujifungua, sisi wote tunakuwa hatuna taarifa. Mama anarudi anatuambia nimetoka kununua mtoto, na wote tunaamini mama amenunua mtoto. Lakini leo Ni matangazo kuanzia mimba mpaka kujifungua. Unapoenda hospitali umejitwisha mzigo wa mabeseni, mzigo wa pamba, mzigo wa gloves, utafikiri unahama nyumbani kwako, na majirani na watu wote wana taarifa, kumekucha, anaenda kujifungua. Nchi yetu imeondoka kwenye maadili kwa sababu ya kuendelea kuchagua vibaya. Tunapochagua Chama cha Mapinduzi tumejielekeza kuchagua vibaya. Leo mama akiwa na mimba ya tumboni, baba ana mimba ya kichwani. Mama anawaza, nikienda kwenye kituo cha afya nitajifungua salama? Baba naye anawaza, nitapata wapi fedha za kumhudumia huyu mwanamke anapoenda kujifungua? Wote mna mimba na stress zimezidi, kuchanganyikiwa kumezidi, magomvi yamezidi ndani ya familia, kwa sababu maisha ya Mtanzania yamekuwa magumu. Leo wazee wetu waliambiwa kuna kaya maskini, kaya isiyojiweza, ukaletwa mfuko wa TASAF hapo. Kwenye maeneo mengine, sijui hapa kwenu, wazee wetu wanachimbishwa barabara, wazee wetu wanachimbishwa mitaro, wazee wetu wanafanya kazi ngumu ili wapewe fedha za TASAF. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi kilipotufikisha. Na sisi wakija hapa kazi yetu kuwapigia makofi, na wakituimbia vile vinyimbo vyao, nambari 1 ni CCM, na sisi tunaona kweli ni nambari 1. Watanzania lazima tuamke, Watanzania lazima tubadilike. Na mimi huwa nawaza hivi, ukiwa Chama cha Mapinduzi, maanake kuna shida kidogo nadhani, ukiwa Chama cha Mapinduzi unakuwa na ubongo au Colgate? Manake ukiwa na ubongo unaofikiri sawasawa, huwezi kufanya haya unayoyafanya. Lazima ukumbuke, lazima ujue umewekwa hapo na Watanzania ili uweze kuwatumikia Watanzania.